Kuna haja msome historia na tarikh na sira ya ulamau ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu kuto kujua kwenu hili ni msiba, na nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Shekhe wangu, unauliza hawa mabwana walikwepo zama za manabii na mitume? Kuna nabii yoyote na mtume yoyote ambaye amefanyaje?
Alikuwa Shia.
Alikuwa katika hawa jamaa? Kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nilikwambia umeenda mbali sana. Hakuna nabii wala mtume, bali hata mtume wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatambui hawa watu. Ni watu walioibuka baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa wenyewe wana hadithi zao feki, wanasema zama za mtume mwenyewe. Mtume alitabiri akamwambia Ali, huyu ana mashia wake, wafuasi wake. Kiakili tu, yani mtume ndio kiongozi wa Waislamu na yeye ndio sote wafuasi wake, alafu mtume naye anamwambia Ali, leo na wafuasi wako. Inaingia akilini? Yaani Rais Samia Suluhu Hassan anasema mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu anasema na fulani na yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inakuja shehe wangu, hakuna nabii wala mtume, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatambui hawa watu. Naam, swali la pili.
Naam, swali la pili. Ustaz, njoo. Maana leo umesafiri ukaja na kitabu chako. Uliza una haya, uliza, uliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo ambalo nina shaka nalo. Jumapili iliyopita kuna ambao tulihudhuria katika kongamano Ilala Bungoni, lakini baada ya swalatul maghrib tuligawanywa vitabu. Baada ya kutoka nje, kuna watu walikuwepo wawili wakawa wanatugawia vitabu, na miongoni mwa vitabu ni hiki hapa. Lakini binafsi nilipoenda kukisoma hiki kitabu nakuwa na mashaka, kwa sababu namna ya uandishi au kilivyoandikwa moja kwa moja inaonyesha kama sio chetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Mathalan, katika ukurasa wa kwanza kabisa wa kitabu nilivyoanza kusoma kinasema hakika inavyojulikana kwetu sisi Mashia. Sasa binafsi kimenitia mashaka, nikutaka shehe nikikabidhi kwako, ikiwezekana ukakipitie kwa usahihi zaidi, huenda kikawa sio chetu au labda mimi nimekielewa vibaya. Basi falyatafadhal mashkura, langu lilikuwa ni hilo.
Haya, lake limesikika. Kwanza amewakabili nyie, akawapa historia ya wiki iliyopita. Nilikuwa namsikilizia na mimi wapi atanihusisha, lakini bahati nzuri ikanihusisha kwenye kunikabidhi hicho kitabu. Nakupongeza, na mnapaswa nyote kuwa makini sana. Kuna vitabu vyao, makala mbalimbali wanaandika kutukana, na sisi wala hatuwezi kurudishwa nyuma na matusi yao. Ikiwa wametukana matusi ya nguoni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman na wengine wengi, basi sisi wengine ni kipi kipya watakachotuambia? Kwa hiyo muwe makini sana. Kama huyu kijana mdogo, sidhani kama 20 kafika, amefika 20, 19. Unaona habari? Amekuwa makini. Sasa na nyinyi msikubali kuwa pipa la taka linapokea kila kitu. Msipokee kila kitu. Mtakachokipata ambacho mnaona ni wale wale, hampaswi kukisoma, bali mnapaswa kukifikisha kwa mashehe zenu kwa minajili ya kufanyiwa kazi. Swali la mwisho. Swali la mwisho, Sheikh karibu. Bwana Arsenal, si utakuuliza?
Wewe Sheikh.
Arsenal, Sheikh Arsenal. Bwana hiyo, hebu subiri kwanza, hiyo sio kamari hiyo.
Asalamu alaykum wa
Sio kamari hiyo.
hapana.
Sio kama.
Sio kamari eh?
Assalamu alaikum wa
Maana sisi kama kamari za Kiulaya.
Wa alaikum salam.
Kwetu ni mkeka, kwao ni nini? Zulia au? Haya, karibu Sheikh.
Shehe, mimi nataka kumuuliza swali kuhusu hao mashia. Je, hao mashia ni Waislamu au sio Waislamu?
Anauliza mashia ni Waislamu sio Waislamu? Jawabu kama walivyosema wanawachuoni wengi wa Kiislamu, akiwemo na Al-Habib Ali Jufri, tena ni mwanawachuoni wa kitwarika, anasema kila Shia atakayesema ya kuwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha alikuwa ni mzinifu, alimsaliti Bwana Mtume na akazini, Al-Habib Ali Jufri anasema huyo sio Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu anasema huyu atakuwa ameikadhibisha Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu sura ya 24 Suratu Nur zimeteremka aya takriban 10 zikimsafisha, kumtakatisha, kumtakasa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha ya kuwa hakufanya zinaa. Sasa anayeng'ang'ania akasema Aisha akafanya zinaa, wakati Qur'ani inasema Bi Aisha hakufanya zinaa, huyo ni Muislamu?
Kafiri.
Sasa ameipinga Qur'ani. Kwa hiyo inategemeana na makundi yao. Anaipinga ya kuwa Abubakar sio sahaba wa Mtume na hakuwa naye pangoni, huyo hana Uislamu kwa sababu anaipinga Qur'ani. Mnanielewa eh? Na lazima jambo moja mfahamu, ugomvi wetu sisi na hawa mabwana si wao kupenda Ahlul Bait. Wao wanadai wanapenda Ahlul Bait, lakini sisi tunaamini nyuma ya Ahlul Bait, nyuma ya pazia ya Ahlul Bait kuna jambo. Mnanielewa? Mnielewe? Mngeishia kusema mimi nampenda Abubakar kuliko Umar na Umar simchukii, kungelikuwa ugomvi hakuna. Mpende umpendaye, utajuana we na Mola wako. Lakini unapoanza kutukana, kukashifu, kutia doa na dosari masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao Qur'ani tukufu imewazungumzia zaidi ya aya 100, imezungumzia uchamungu wao, thamani yao, fadhila yao, utukufu wao, ukweli wao, uadilifu wao. Maana yake wewe unapinga zile aya, na ukipinga aya we nani? Huwezi kuwa Muislamu ukipinga aya za Qur'an. Mnanielewa Waislamu eh? Naam. Shehe wangu wa mwisho wewe hapo. Swali la mwisho tuombe dua.
Swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Kishki, nilikuwa naomba unisaidie labda kuweka wazi. Jana niliswali swalatul janaiz na hawa watu ambao tunawaita mashia, lakini binafsi sikuwa nimejua kama anayeongoza ile swala ni Shia, lakini no, ilikuwa ni msiba ulitokea hospitali ya Temeke, ni katika ndugu zangu tulikuwa tumeenda kumzika, lakini katika wakati tunaswalia swalatul janaiz akapita mbele yule Sheikh akawa anaswalia, lakini tumefundishwa kwamba katika takbira ya kwanza tunasoma suratul Fatiha, Takbira ya pili unamswalia Mtume, takbira ya tatu tunaomba dua, na takbira ya nne unakaa kimya kidogo unatoa salamu. Lakini nimesikiliza mimi kwamba takbira ya kwanza mtu anasoma suratu Ikhlas. Sasa labda mimi sijasoma sana nikajua labda pengine ni sunna au lipo, lakini nimemsikiliza kwa masikio yangu nikiwa nyuma yake baada ya takbira ya kwanza Allahu Akbar, ambao tumezoea kusoma suratul Fatiha na mafundisho nayajua hivyo, lakini nimemsikia mtu akisoma suratu Al-Ikhlas. Sasa hili Sheikh, labda ipo elimu ya mbele hatujafikia, utuweke wazi.
Nilisema hapo awali, hawa mabwana tukiamua kuwaweka katika kiganja cha upande mmoja wa mzani, kisha tukachukua Qur'ani na Sunna tukaweka upande wa pili wa mzani, tukawapima vizuri, tukawachambua vizuri, tukawadadavua vizuri kupitia mzani wa Qur'ani na Sunna, tutakuja kugundua ya kuwa sisi na wao tuko mbali, umbali wa mashariki na magharibi. Hatufanani kwenye lolote, si katika swala, si katika funga, kila jambo sisi na wao tofauti yetu ni kubwa sana. Nilisema hivyo, na bahati nzuri shuhuda huyu hapa umekwenda kuswalia sala ya jeneza na akaswalisha lemba, lilemba lile limeswalisha, alafu baada ya kufunga Allahu Akbar, baada ya kusoma suratul Fatiha, yeye akasoma qul huwa Allahu ahad. Madhehebu yote, maimamu wote wa madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa wanatuambia suratul Fatiha ndio sura ya kwanza kusomwa katika sala zote za sunna mpaka za faradhi. Na hata ikhtilafu iliyokuja baina ya ulamau ahli sunnati wal jamaa, anayeswali nyuma ya imamu swala ya jaharia, swala ya kusoma kwa sauti, asome suratul Fatiha au asisome, pamoja na ikhtilafu zilizokuwepo baina ya maimamu wetu wa ahlu sunna wal jamaa, lakini kauli sahihi, hakuna swala kwa yule asiyesoma suratul Fatiha. Mnanielewa? Mnielewe? Na kwa kuwa, na hapo niweke wazi jambo moja, mnaweza mkashangaa mbona sasa hivi kama kuna mijadala baina ya ahlu sunna na hawa jamaa. Hawa jamaa wao wanadai wapo siku nyingi kwa madai yao. Kama mupo siku nyingi, mbona kulikuwa hakuna mijadala na mivutano baina ya nyinyi na ahlu sunna? Jawabu, katika kutekeleza plani zao, sasa hivi wameamua kujitokeza kinaga ubaga, kutusi, kukashifu, kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma katika vitabu vyao, akida yao hawakubaliani na masahaba. Hata sisi ambao hatuamini maimamu wao pia sio Waislamu. Lakini tulisema funika kombe mwana haramu. Muda wa kuwa wanaamua sasa kupaaza sauti na kusema masahaba wakuwa waadilifu na wametelekeza Bwana Mtume maiti yake, hawakumzika sijui, hawakumkosha sijui. Mtu anazungumza vitu utadhani ni mtoto wa nursery school. Mafundisho ya Uislamu yanasema nini? Maiti nani anastahiki kumkosha?
Ndugu zake, watu wake wa karibu.
Si ndugu zake wa karibu? Tunakwenda kidogo kidogo, masahaba wanatukanwa mpaka tunazoeshwa sisi. Hapo nyuma wapambe wao waliwahi kutuambia wanaotukana masahaba wako huko Asia, wanatukana kwa Kiingereza na Kiarabu. Huku kwetu huku Swahilini hawatukani masahaba, na wakitukana tutakula nao sahani moja. Sasa hivi hawa Waswahili wenzetu wanatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale waliosema watakula nao sahani moja wameshindwa, wamefyata mkia, kwa sababu penye udhia penyeza rupia. Sasa muda wa kuwa mnaamua kunyanyua midomo yenu na ndimi zenu, mnatia doa na dosari masahaba, kuanzia nyinyi mpaka vitoto vyenu mnavyovituma kutukana masahaba, Sisi hatutonyamaza. Na kwa taarifa yenu, sisi tuko asilimia 99.9. Kweli si kweli?
Kweli.
Na ninajua mimi huu mwamko tulionao leo, khutba ni masahaba utukufu wao, kesho uadilifu wao, ni jambo linalowanyima raha. Tunavuruga biashara zao kwa kuwatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama wanataka watu wanyamaze, wanyamaze wao sasa kutokana masahaba, na sisi tutawapumzisha. Wa in udtum udna, na mkirudia na sisi tutarudia. Mnanielewa mnielewi? Hata nyinyi ambao mko hapa ni watumishi wa serikali, mnaswali katika Ijumaa katika msikiti huu na misikiti mbalimbali, nendeni mkafikishe tatizo. Wale mabwana sasa wamejitokeza hadharani kutukana masahaba. Tunazo klipu zao, vitabu vyao vya Kiswahili, na watukanaji tunawajua, na wanapoishi tunapajua, ni Watanzania wenzetu. Sasa sisi lazima tusimame tutetee wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano nakuulizeni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni chama gani? Ni chama gani? Wakitokea vijana wa Chadema, wakafu wa ACT, Wazalendo na wengine wakamtukana rais au kumbeza, vijana wa CCM wanafanyaje?
Sivika sana
Si wanasimama? Kwa hiyo mfano wetu ni huo tu, kama ambavyo vijana wa CCM wanarudisha mapigo pindi mwenyekiti wa CCM na mheshimiwa rais akitukanwa, wao wanakuja kumtetea rais ambaye ndio mwenyekiti wao na rais wao na rais wetu sote. Sisi tuna haki zaidi ya kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi watakapotukanwa. Na hapa ni bado tunakoelekea, tutakuja kuwawashia misikitini mpaka klipu zao. Tutaleta flat screen hapa tukuwashieni, ushahidi ni huu, angalieni wanapotukana masahaba. Na alhamdulillah hizo klipu tunazo, kabla hawajaziblock si tushazikamata. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo kweni imara, kweni imara, msichezewe, msibabaishwe, msinunuliwe. Kwa sababu kama dini yako dini ya haki, kwa nini watumia pesa kununua watu? Kama dini yako ni dini ya haki, kwa nini watu wakienda kwenye duka lako kutafuta vitabu vyako unazuia kuwauzia vitabu watu? Kwa nini? Vitabu vya Ahlusunna vimejaa kila kona, nenda hata na remba lako kubwa utauziwa, lakini vitabu vyao ukienda tu wanakutazama sura yako, na pengine utaulizwa wewe Shia, maana yake nini?
Sawa.
shaka huyo.
Habari ndio
Sisi tunaomba Sheikh,
hiyo,
baada ya hotuba hizi mbili tukuombe pia utengenezee hotuba maalum kwa masahaba wanaotukanwa, utukufu wao, mambo yao waliyofanya katika dini, akiwemo Abubakari na mama yetu Aisha.
inshallah.
Naam.
Ombi lake tuwaletee khutba sasa inayoonyesha utukufu na fadhila ya Sayyidina Abubakar, Bibi Aisha na wengine wote inshallah. Unajua sasa hivi tena Shabani inakaribia, na baada ya Shabani kuna nini?
Ramadhani.
Na baada ndani ya Ramadhani tuna nini?
Mashindano.
Mashindano ya Qur'an. Mtuombee dua, tuombee dua Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwenye hilo. Maana kabla hatujawabize, hii inahitaji research, na mimi huwa napenda kuzungumza kwa dalili. Nikikwambia kitabu fulani nambari fulani, naamini miongoni mwenu pana wasomi kuliko sisi, mtaenda kufaidika, mtaenda kuangalia kitabu na nambari. Na ukikosa siku moja kwenye kitabu nilichokutajia, unabashia kitabu chako chapa gani, chapa zinatofautiana wakati mwingine, au njoo nikuonyesha kitabu hichi hapa. Tumeelewana Waislamu? Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na tusaidie kuweza kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa batil na tusaidie tuweze kuiepuka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina.
اللهم عليك بأعدائنا وأعداء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأعداء صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا، ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.